Mimi naitwa Mama Innocent kutoka mtaa wa Mwalitani Ipuli. Aliyefariki ni msimamizi wangu wa ndoa, niliwasimamia ndoa mwaka huu. Lakini baada ya kupata taarifa hizi, jirani yangu mmoja akawa amekuja nyumbani. Akaniambia, Mama Ino, una taarifa gani? Nikamwambia sina. Akaniambia Mwatano kafariki. Nikampigia mume wake simu. Akaniambia hivi, njoo shule ya sekondari Ipuli. Nikafika hapa nikampigia. Baada ya kumpigia akaniambia njoo huku nyuma, nikaenda. Nikamwambia shida ni nini? Mume wake akaniambia alikuwa hayupo, alikuwepo Urambo. Akampigia simu akamwambia nitumie shilingi 10,000 ya nauli, akamtumia. Huwa wana tabia za kuwasiliana. Alipokuwa anampigia mke wake simu, mke akawa hapokei simu. Mwanamume kwa maelezo yake akaniambia hivi, akawa ana hofu labda wamemteka au wamemuumiza. Akapiga simu kwa wanae. Wanae akasema mama kaondoka asubuhi kaenda kazini. Mwanamume akawa anafuatilia kwa kina. Baada ya hapo watoto wake wa marehemu wakawa wanakimbia huku na huku kwa ajili ya kuchunguzi kumtafuta mama. Lakini binti wake mmoja mkubwa akaona watu wanakimbilia huku kwa huyu mzee, ikabidi na yule binti aje huko. Nikamuuliza mume wake, kwa nini binti alihisi kwamba mama atakuwa huku? Mwanamume akanijibu kwamba walikuwa na mahusiano na huyu baba toka muda mrefu, miaka iliyopita. Ameshaitisha kikao zaidi ya mara kadhaa, lakini mke akawa hasikii na huyu baba akawa hasikii. Lakini matokeo yake ndo hayo.
Anaitwa nani ile majina yake kamili?
Meresiana.
Meresiana nani?
Edward.
Meresiana.
Ndio.
Edward.
Ndio.
Mwanamke. Huyu alishikwa naye?
Huyo baba mimi simjui, namjua tu mwanamke kwa sababu alikuwa ni wasimamia ndoa.
Kwa jina naitwa Mwantende Ali Mwantende. Hichi kitendo au kitendo kilichotokea hapa kwa Mwenyezi Mungu ni kitu cha kawaida, lakini kwa binadamu kimekuwa ni aibu. Na hii aibu kubwa imetupata kwa sababu moja. Mwanamke ni mtu ambaye tunamfahamu, tunamuelewa na ni mfanyabiashara ambayo sisi wengi pale tulikuwa tunakwenda kujistiri kwenye ile anachouza. Na mwanaume huyu tunamfahamu, alikuwa mwanajeshi mstaafu, naye tunamfahamu. Lakini haya yaliyotokea, naomba kwamba tuyachukulie ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, ila tujifunze kwamba limetokea kitendo cha aibu, na hichi kitendo cha aibu, hichi ni kitendo cha aibu. Tujifunze wanawake kujua kwamba mnajali ndoa zenu, na tujifunze wanaume kujua kwamba unajua wewe una mke wako. Hili ni kitendo cha aibu. Naomba tu sasa hivi sisi wakazi wa hapa tujipange tu kwa ajili ya kuwastiri.
Marehemu wa kike mimi ni jirani yangu. Asubuhi mida ya saa 5 tulisikia kelele nyumbani kwake, watu wakiwa wanalia. Baada ya kufika pale wakasema mama mwenye nyumba pale kafariki. Basi tulivyoondoka akasema kwamba amefariki, amefarikia makaburini. Walivyosema wenyewe kwamba ni amedondoka, amekutwa kadondoka. Basi tulivyokuja mpaka huku ndo tukashangaa, wakasema kwamba wapo ndani. Ndio baadhi ya watu wakasema kwamba wamekufa watu wawili, mwanamke na mwanaume. Ambaye mwanaume ni huyo askari jeshi mstaafu, huyo mwanamke ndio huyo Mwatano ambaye ni ana kilabu kocha ya pombe. Lakini sasa kwa maelezo ya watu ambao tulikuwa tunapigana nao pale story, wanasema kwamba mwanaume jana alikuwa anachambua uyoga, anakatakata. Baada ya hapo ndo akapika wakala. Sasa wengine wana wasiwasi kwamba labda ule uyoga kuna ulikuwa na sumu. Baada ya pale walikunywa tena pombe. Sasa sijui kama ni bia au ni pombe za kienyeji. Sasa ndo hatukupo tunajua kwamba nini ukweli ni upi. Ndo baada ya uongozi kuja ndo kuja kukuta wameshafariki.
Limewasikitisha kwa namna gani tukio hili?
Limetusikitisha sana, pia limetufundisha. Yaani ni aibu kusema ukweli kwa sisi, kwa mwanaume kidogo itakuwa sasa, lakini kwa sisi wanawake na mama ambao tayari wana familia zao ni aibu sana. Manake hata mwanaume yani kama yani inavyosemekana mwanaume anajua mahusiano ni ya muda mrefu sana na wamejaribu kuwatenganisha lakini haikuwezekana.
Umesema unaitwa nani?
Tausi Mwinyi.
Hili ni tukio kwa kweli si la kawaida, ingawaje kifo ni cha kawaida, lakini linasikitisha kutokana na mazingira yenyewe ya kifo. Kwa hiyo chukulia kwamba familia mbili zina msiba kwa wakati mmoja na sehemu maiti zilipokutwa kwa kweli haifurahishi katika mazingira ya kawaida. Kifo kweli ni sehemu ya maisha, lakini mazingira yenyewe ya kifo kama hiki, hata ukiangalia umati uliozunguka hapa wanaonyesha nyuso za kusikitika, hasa mazingira yenyewe ya kifo. Kwa kweli uaminifu ni kitu kizuri sana. Hakuna kitu kingine kitakachoweza kuepesha vitu kama hivi bila kuwa na uaminifu.
Tusisepetuke sepetuke, walau tuangalie ndoa zinahitaji nini. Upendo, inawezekana upendo ulikuwa umepungua hapa, ndiyo imesababisha yote haya.
Mimi naitwa Edward Liwali Ngeleja au Ngeleja. Huyu ni ndugu yangu.
Anaitwa nani ndugu yako?
Anaitwa Petro Masali.
Petro.
Ni mstaafu wa jeshi, alikuwa mstaafu wa jeshi akiwa na cheo cha sergeant. Unaona? Taarifa yoyote mimi nilikuwa sina, muda mrefu hatujaonana naye, karibuni miezi miwili. Mimi niko nafanya kazi chuo cha utalii kule Tuli. Sasa nikasema leo nije huku, nilikuwa na mambo mawili matatu. Sasa nikasema nizungukie huku. Nafika pale ni Sahungu pale, tunaona kikundi cha watu. Jamani, kuna watu wamekufa kule, kuna watu wanakufa. Tukaanza kuja huku. Kupata taarifa tu, tukapata taarifa kwamba Masali kafa na mwanamke. Sasa hatukujua ni mwanamke gani. Toa maiti zote, akasema ni fulani ambaye mama mmoja huwa na hapo watano.
Ni mke wa mtu.
Ni mke wa mtu. Sasa hili na sisi kwa limetugusa sana. Mimi sitakuwa sina mengi ya kuzungumza.
Marehemu alikuwa na mke?
Na watoto wengi tu. Walitengana, mama naye akahamia nani Uledi.
Kama ndugu mlikuwa mnajua taarifa za ndugu yenu kuwa anachepuka na mke wa mtu?
Kwa kweli ilikuwa sio rahisi, lakini mama mke wake ndio alikuwa anajua. Na wengi nani kwa kusema public mtu aweza akatamka, lakini ilikuwa limevuja sana. Ilikuwa limevuja sana. Ikaleta tafarani sana, mtu na mke wake na nini, mpaka kusambaratika, akabeba wajukuu watoto, baba kabakia peke yake. Hii ndio issue kubwa kweli kweli.
Mnahisi nini kwenye kifo hiki? Labda ni huku kutoka na mke wa mtu ndo kimepelekea umauti wao?
Sasa huwezi ukasema kwamba hivi imepelekea hivyo, kwa sababu liko kwenye jamii hatuwezi kuelewa. Kwa sababu vyombo vya sheria na dola ndio vitakaochunguza. Sisi wengine ni watu wa nyuma, tutasikia basi.
Msimamo wa ndugu kwenye hili ni upi?
Msimamo wa ndugu baada ya mrejesho serikali imeenda kuchunguza mtu, tupate nani postmortem ya nani ya madaktari, basi wataongea. Kama mtawezekana kufika nyinyi waandishi wa habari kesho yake, basi mtapata mrejesho.
Kwa majina naitwa Jumanne Kazimoto, mwenyekiti wa mtaa Majengo, kata ya Ipuli. Leo nikiwa katika majukumu ya kawaida pale ofisini, alikuja mtu akajitambulisha kwamba yeye amepotelewa na mke wake toka jana usiku, na katika maelezo yake baada ya kufanya uchunguzi, uchunguzi wa mwisho akawa amebaini kwamba mke wake yupo katika nyumba hii husika. Kwa hiyo tuliondoka mimi na wajumbe wangu, tukafika katika nyumba hii. Baada ya kufika katika hii nyumba, tulikuta mlango upo wazi, nikaingia, nikaelekezwa katika hicho chumba, na nilipofika kule nilikuta watu wawili wamelala pale kitandani, lakini wakiwa hawana nguo wote, lakini ile maiti ya mwanamke ilikuwa inatoa povu jingi mdomoni. Sasa katika ile harakati ya kugusagusa kidogo zile nguo hakuna aliyeshtuka. Kwa hiyo kulikuwa na dalili kwamba watu si salama. Kwa hiyo hatua niliyochukua ni kupiga simu polisi, na kwa bahati polisi wameshafika, tumeingia na tumeitoa zile ni maiti zile. Japo anaye confirm ni dokta, lakini kwa macho tuna ufahamu inaonekana ni wamepoteza maisha. Hii ni nyumba ya mtu binafsi, yule marehemu wa kiume ni kwake hapo. Ni mwanajeshi mstaafu. Mwanaume kwa sababu ni mkazi wa mtaa wangu anaitwa Peter Masali.
Peter
Masali. Huyu mwanaume aliyefariki, huyu maiti ya kiume ambaye ndio mwenye nyumba hii.
Peter Masali Peter Masali.
Ndio.
Mwanamke?
Mwanamke namjua tu kwa jina moja, anaitwa Mwatano.
Mwatano.
Yeah. Mume jina simfahamu. Isipokuwa wanaishi mtaa wa pili hapo, mtaa wa Mwalitano. Lakini mwanzo kabisa miaka ya nyuma kidogo kabla mwaka jana walikuwa na klabu cha pombe kwenye mtaa wangu. Baadaye mwaka jana ile wakawa wamehamia mtaa Nyerere, wakahamishia kule biashara. Kwa hiyo wapo mtaa jirani wanafanyia biashara pale.
Kata ya Ipuli.
Ni kata ya Ipuli hii.
Huo mtaa jirani unaitwaje?
Mtaa Nyerere.
Nyerere.
Yeah.
Ambao ndio wanaishi sasa hivi.
Hapana, ndio wanapofanyia biashara. Wanakoishi mtaa wa Mwalitano, kata ya Mpera.
Kwa tukio hili limetokea hapa, huyu mama hakuonekana nyumbani kwake usiku, wakaanza kumtafuta na baadaye kubainika kuwa alikuwa kwenye nyumba ya mzee Nasari, lakini wote wamekutwa wakiwa wamefariki. Kwa hiyo serikali pamoja na jeshi la polisi, mwenyekiti wa mtaa alitoa taarifa kwa jeshi la polisi na amefika hapa na amethibitisha kweli tumekuta Watu wamefariki na mpaka sasa hivi miili yao imepelekwa katika hospitali kuu ya Kitete. Hapa tumekuta tukio, mwanamke na mwanaume wameshafariki wakiwa chumbani kwa mzee Nasari yeye mwenyewe. Wako kwenye hali ya faragha.
Jeshi la Polisi mkoa wa Tabora mchana wa leo majira ya saa 7 tumepokea taarifa za watu wawili, mwanamke na mwanaume, ambao wamekutwa kwenye chumba kimoja katika grocery moja maeneo ya mtaa wa Ipuli mkoa wa Tabora katika manispaa, na watu hao wamekutwa wakiwa wamefariki kwenye chumba hiki, na mmiliki wa grocery hiyo ambaye ni mwanaume mstaafu wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania pamoja na mwanamke ambaye alikuwa ni mhudumu katika grocery hiyo wamekutwa wakiwa pamoja kwenye chumba hiki ambako waliingia chumbani hapo jana usiku majira ya saa 8, na leo wakati wahudumu wenzake wakimtafuta mhudumu huyu walikuja kubaini kwamba watu hao wawili wamekutwa wakiwa wamefariki ndani ya chumba hichi. Chumba kilikuwa kikitumika kama store na hakina madirisha. Kwa hiyo miili imechukuliwa imepelekwa kwenye hospitali ya rufaa Kitete. Uchunguzi wa kitaalamu utafanyika ili tuweze kujua sababu halisi ya vifo vya watu hao.